Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUWAKITA Mkoa wa Dar es Salaam Mariam Miraji Mtambo ameambatana na naibu katibu wa JUWAKITA Mkoa wa Dar es Salaam Bi Hadija Mataka, lakini pia ameambatana na mkurugenzi wa usafirishaji mkoa wa Dar es Salaam Mama Salama Marijani, lakini pia ameambatana na mjumbe kutoka mkoa wa Dar es Salaam Bi Mayasa na viongozi wenzangu wa JUWAKITA wilaya ya Ilala. Pembeni yangu hapa ninaye katibu wangu Amina Moyo, lakini pia nipo na mdogo wangu mweka hazina wa JUWAKITA wilaya ya Ilala Bi Asma Sharji. Vile vile tupo na dada zangu wahamasishaji wakuu wa wilaya ya Ilala, dada Amina Hussein Mkomwa na Nurat Davis Mtambo. Lakini pia tunaye dada yetu Nadhifa, yeye ni mkurugenzi kamati dini. Mama zangu, dada zangu, wadogo zangu wa JUWAKITA wilaya ya Ilala, karibuni sana. Najua kuna wengine wamewahi sana toka asubuhi, mtuie radhi, kulikuwa na contradiction ya muda. Wengine walipata taarifa za saa 4, wengine saa 6, wengine saa 8. Tusameheane kwa taharuki hiyo. Kama mnavyoona ujumbe wa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam umefika hapa. Naomba kwa heshima na taadhima niweze kumkaribisha naibu katibu wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Hadija Said Mataka aweze kutunyanyulia mwenyekiti wetu, tumsikilize amekuja kutuambia nini. Karibu sana Hadija Mataka kwa uongee na kina mama wa wilaya ya Ilala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Khadija Saidi Mataka, ni naibu katibu JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Nimefuatana na uongozi wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu Bi Mariam Mtambo. Na nimesimama hapa kwa lengo moja tu la kumsimamisha mwenyekiti wetu ili aweze kuongea na kina mama wa Ilala ambao wamemsubiri kwa muda mrefu, na yeye amefika ili aweze kuongea na nyinyi mjue nini ambacho kimemleta na nyinyi mpate kumsikiliza. Bila kupoteza muda, kiongozi wangu, karibu sana uongee na kina mama wa Ilala.
Hasbuna Allahu dhul jalali, Rabbuna Allahu dhul jalali, Allah hasbuna Allahu dhul kamali, Rabbuna
Kwa majina yako
tunakuomba Allah,
tupe elimu na huruka zako
Allah na Allahu dhul jalali, Allah hasbuna Allahu dhul kamali.
Allahu Akbar, takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Takbir!
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad khairu khalqillahi wa imamu ahli tuka, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Baada ya salamu, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ameweza kutupa afya na kutupa nguvu na kuweza kufika katika Kikao chetu hichi adhim, Mwenyezi Mungu atusimamie, azidi kutupa afya kuweza kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naamini kazi hii ujira yake ni kesho kwa Mwenyezi Mungu. Kazi hii ujira wa duniani ni mdogo kulikoni ujira wa akhera. Mtu ukishakuwa umeshapanga kitu katika nafsi yako kwamba mimi nimejipangia nataka kwenda peponi, basi na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na yeye anasema na mimi nampeleka peponi. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, au sivyo eh? Nia zetu ndiyo zitakazotupeleka peponi na nia zetu ndizo zitakazotufanya tuwe motoni. Ima mambo ya dunia yana gharama na mambo ya pepo ni bure, si ndio eh? Dunia ina gharama lakini pepo ni bure. Sasa hivi mimi nikisema nataka kwenda zangu kunywa pombe, nitainunua pombe, kwa hiyo nainunua dhambi, au sivyo eh? Ukisema mimi sasa hivi nazini, ni gharama hiyo, au sivyo eh? Ukisema sasa hivi mimi nafanya harusi ya kidunia, umenunua dhambi. Kwa hiyo dhambi yoyote ina gharama, lakini pepo yoyote ni bure. Tuko hapa kwa ajili ya kukaa kukutana, tumekuja kuja bure, au sivyo? Hapa tujachajiwa hata shilingi 1000, ndio au sivyo? Tuko ndani ya msikiti. Sasa hivi adhana itaadhini, unakimbia kutoka kuja kuswali bure, lakini malipo ya bure ni furaha, au sio jamani? Hii bure yetu inaenda kutufurahisha kesho peponi, lakini ile ya gharama ambayo inaenda kutufurahisha motoni. Kwa hiyo ujio huu nimetumwa. Ndani ya nchi yetu tuna jumuiya ya wanawake wa Kiislamu tuliokuwa ndani ya BAKWATA, sababu nchi yetu ina taasisi inayoitwa BAKWATA kwa tusioijua. BAKWATA ndio taasisi mama, imebeba taasisi zote katika Tanzania yetu, si ndio eh? Huwezi kufanya kitu chochote cha dini mpaka upate barua kutoka BAKWATA. Huwezi kuendesha mambo yako ya dini mpaka upate barua kutoka BAKWATA. Kwa hiyo sisi ni jumuiya ya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam BAKWATA. Tuko katika taifa, tuko katika mkoa, tuko katika wilaya, tuko katika kata na ngazi za msikiti, si ndio eh? Kwa hiyo nimetumwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi wa Ali wa Mbwana nije niongee na kina mama wa wilaya zote tano. Jana nilikuwa Temeke, leo tulikuwa tukutane toka saa 4. Bahati taarifa mmezipata tofauti, lakini kila kitu alichokipanga Mwenyezi Mungu sisi hatuwezi kukipangua. Hii ndo tumepanga tukutane sasa hivi. Lengo lililonileta hapa, nimetumwa nije niwaambie tarehe 23 mwezi wa pili 2025 tutakuwa na mashindano ya dunia. Mashindano haya yatafanyika viwanja vya Mkapa, lakini mashindano haya ni ya wanaume. Tuliyoyafanya mwaka jana mwezi wa 8 yalikuwa mashindano ya wanawake, si ndio eh? Wasichana. Yale ndo tuliyabeba na yalikuwa mithali Qur'ani ni ya wote na wote tunatakiwa kufika katika viwanja vya Mkapa. Basi tukaitwa tena wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya, kata na ngazi za msikiti. Hawezi kutuita mufti watu wote, tukawakilisha sekretariat ya watu wachache. Tukatoka hapo tukaita viongozi wa wilaya, tumeongea na viongozi wa wilaya tukasema hapana, kiheshima nishuke mimi niende nikaongee na kina mama wenzangu, kutia uzito zaidi kauli aliyoitoa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Si ndio jamani? Kwa hiyo nimekuja kuwaambia tuko kata ngapi leo? Nimekuja kuambia viongozi wa kata zote mliohudhuria hapa leo na wasiohudhuria, nafikiri viongozi watazidi kutoa taarifa. Kama tulivyofanya mwaka jana, tulitengeneza mfumo wa kuweza kuambiziana katika kata 36, nasikia mmefika kata 12, si ndio eh? Ni nyingi sana kama tutafanya kazi ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Qur'ani inaposomwa tukatulia tukaisikiliza. Tuliona mwaka jana mvua inanyesha, wakina mama wanasikiliza Qur'ani. Mmeona eh? Alipoingia tu Mtanzania pale mvua ikanyesha, ilinyesha pap, lakini sikuona wakina mama waliopata kutaharuki na kuinuka na kupiga kelele la ilaha illallah, takbir. Watu walikaa wanasikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Likaja jua kali sana, watu walikaa wanasikiliza Qur'ani tukufu. Nilitamani niwe upande ule, wallahi alazim. Pepo ambayo kama mtu pale amekaa ndani ya nafsi yake anasikia raha, tutakuja kulikuta baadaye. Sijui mmenielewa vizuri.
Inshallah, amin. Amin, inshallah.
Kukagaiwa miamvuli, waliangaliwa nani wakupewa na nani sio wakupewa, ndivyo sivyo? Lakini watu hawakugombania miamvuli ile, nakumbuka vizuri, waliangalia wanasikiliza Qur'ani tukufu. Takbir! Hamuoni kama kina mama tuna takwa kubwa na subra kubwa, na tukitia nia ya kitu Mwenyezi Mungu ametujalia. Alafu kitu chingine nawapongeza, hakuna malalamiko niliyoyasikia mpaka sasa hivi kwamba kuna mwanamke yote alalamika kakaa kwenye jua, kwenye mvua, kakosa mwamvuli. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu iwe ndiyo daraja la pepo katika kila tunachokifanya na kila hatua ya jambo la Mwenyezi Mungu. Tunaona vitu vidogo sana, lakini tukiwa na subra ya kuto kulalamika wala kuto kujifaharisha. Mimi nilikwenda kwenye mashindano ya Qur'ani, lakini mashindano yale ya Qur'ani nilivyokwenda nilipata jua, watu walipewa mwavuli. Umepunguza kitu, si mnajua eh? Mnapunguza pale. Yaani kitu chochote chema ukikifanya alafu ukinyamaza kwa takwa, wallahi unakikuta. Kuna bwana mmoja tajiri alipata umauti, tajiri sana. Alipopata umauti tajiri yule alimwacha mtoto wake. Mtoto wake akaisimamia mali ya baba yake mpaka ikafilisika, ikafikia steji mpaka chakula wanashindwa kupata, wakauza kila kitu. Sasa imefikia hatua auze nyumba. Kaenda kwa rafiki yake kumtaka ushauri. Rafiki yake akamwambia hapana, kuwa na subra. Akaingia ndani akamtengenezea mikate miwili ya sandwich akampa, akamwambia nenda leo kale tufikirie. Bwana yule anatoka nje tu anakutana na mama mjane aliyefiliwa na mtoto aliyembeba ni yatima, hana mzazi, kaachiwa. Lakini mama ana siku 6 ama 3 hajapata riziki ya kutia yeye na mtoto wake, na mtoto yule ni mgonjwa. Akauona ile mikate, akamsimamisha yule bwana, akamwambia baba, salamu alaikum. Wa alaikum salam, na shida. Yule akamsikiliza, akamwambia mimi leo na siku kadha sijapata riziki hata maji ya kunywa, na huyu mtoto na unamuona anaumwa. Na kweli yule bwana akiangalia hali zao, wanachokizungumza ni sahihi, na mtoto kweli yuko katika hali mbaya sana. Nini cha kufanya? Akachukua ile mikate akampa yule mama yote, akamuombea dua kubwa sana yule bwana.
Yule bwana safari ya kurudi nyumbani imemshinda, ikabidi aende msikitini kwanza akaswali, afikirie nyumbani sasa atafanya kitu gani cha kupeleka kule nyumbani, na ndo kishakuwa kashafeli pale. Hata kuna watu wanapita wakaingia katika duka la rafiki yake, yule rafiki yake aliyompa sandwich, wanamtafuta yule bwana. Hao ni rafiki wa marehemu baba yake, wamesikia amefariki, wamekuja na mali kumpelekea yule bwana. Wakafika mpaka nyumbani, akawaelekeza. Kufika nyumbani yule bwana hayupo, lakini yule aliowaelekeza anajua yuko nyumbani, kapeleka mikate. Kilichotokea, yule anaenda msikitini, anamkuta, anamwambia vipi, anamuelezea kuhusu tukio lililoto. Akamwambia nini? Toka, rudi nyumbani haraka sana, kuna ugeni mkubwa uliokuja kwako, umekuletea mali za baba yako, wamesikia amefariki. Yule bwana hajaamini. Anafika nyumbani, maana ametoka kama kichasi, unajua tayari. Alipofika nyumbani pale, anakutana na ugeni mkubwa sana, magari. Zamani ndio nani hawa ngamia ndio usafiri wetu. Basi anakaa anapata taarifa, wallahi anapewa mamali, sio vijimali, mamali. Takbir! Umenelewa vizuri? Kinakuja chakula mara mbili ya chakula, unakuja utajiri mara mbili ya utajiri. Sababu kampa yule mama Wale wakajitambua kule, wakatoka wakafika. Kilichotokea, yule bwana kitu cha kwanza baada ya kupokea ile mali, alimfata mama aliyompa mikate miwili ya sandwich, akamjengea nyumba, kila kilichokuwa hitajio kwa yule mama akamkabidhi. Pale sasa akaanza kufanya mambo, kujenga vituo vya yatima, akafanya khairat, kwa sababu kishaonja umaskini. Alikuwa tajiri akaonja umasikini, akaja kurudishiwa utajiri, akafanya amali kubwa sana. Lakini kuna siku akaota yuko katika mizani mizuri na mizani ya kheri na mizani mibaya. Mizani mibaya ndio kwake imekuwa mingi kuliko ya kheri. Akasema hapana, mimi mambo yote ninayoyafanya haya kweli naingia motoni. Akaenda kwa watu wa wanazuoni, akawaelezea, wakaambia haiwezekani, na wale wote wanaona lile ndo si la kweli. Akaja ikafanywa tena, hali ni ile ile. Kuna kitu gani huu? Akaambiwa anayoyafanya tayari kishajikadiria pepo. Pepo anakukadiria Mwenyezi Mungu, sio mimi wala wewe. Unaweza wewe ukaswali ukafanya amali kubwa sana, lakini ukaingia motoni. Na unaweza wewe ukawa mtu ambaye watu wote wanakuona wewe haufai katika maisha yako, Lakini wewe Mwenyezi Mungu ukaja ukawa katika taubatun nasiha kwa wakati muda wa sekunde, na alafu Mwenyezi Mungu akakuchukua na pale ukaingia peponi. Kinachotakiwa ya Rabbi nusuru khatima, khatima njema, si ndio jamani? Basi yule bwana akaambiwa hapana. Akaulizwa hana jema lolote alilofanya, alimsaidia mama ya nani mjane na mtoto wake yatima, akaonekana ikapimwa hakuna bado. Akaambiwa hebu tupime tena, hakuna. Mama alimuombea dua, hebu tuangalie ile dua ya yule mama, je, inaweza mizani yake ikaweza kukidhi? Wallahi dua ndio ilokidhi mizani ya yule bwana. Takbir! Mizani ikawa mikubwa zaidi na akaingia peponi. Kwa hiyo haujui jambo gani litakalokupeleka peponi, na haujui hekima gani ya Mwenyezi Mungu utakayoifanya itakayokupeleka peponi. Twendeni kwenye uwanja wa Mkapa tukasikilize Qur'ani tukufu ambayo itatufundisha sisi na watoto wetu, ikiwezekana na watoto wetu na familia zetu tuzichukue ziweze kuhudhuria pale, tukahamasishe na tiania kutoka sasa hivi. Mimi Mariam, kuanzia siku niliyopewa taarifa na Mufti, basi Mwenyezi Mungu kama nina maradhi yaondoke, kama nina hasada ziondoke, kama nina vita vipungue, kama nina magomvi Mwenyezi Mungu aniepushie nisiwe na magomvi mpaka naingia kaburini. Kama nina watoto wasiosikia, basi Allah jaalia kizazi changu na cha Waislamu wote kisikie. Usijiombee wewe, tuombee na Waislamu wote.
Kama kuna wagonjwa, Mwenyezi Mungu, Qurani hii inayosomwa katika nchi yetu basi iwe ponyo kwa Waislamu wote. Kuanzia leo nitajitoa mimi mzima mzima kwenda kuhamasisha jambo hili, na wote tukutane Mkapa tarehe 23 katika Qurani tukufu, tuisikilize, tuizingatie na iwe ponyo katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kina mama, twendeni tukafanye kazi, twendeni tukahamasishe ili tukutane viwanja vya Mkapa. Na changamoto zinazotokea tunaomba tusameheane. Hakuna jambo lisilokuwa na changamoto. Ndani ya majumba yetu pia tuna changamoto. Uongo nachozungumza? Tuko katika ndoa zetu, hatuna changamoto, lakini tunasema huwezi nje kugumu huko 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 kwenye kelele, lakini kuna stahiki mimi nikafanya subra, nje kugumu. Uongo tunasema hivyo eh? Basi hapo awali kama kuna mapungufu yoyote tunaomba tusameheane. Kwanza na wataka radhi vipenzi vya Bwana Mtume. Na huu ni mwezi wa Shaabani. Mwezi wa Shaabani tunaingia Ramadhani. Tumepanda sasa hivi tunapalilia, tunakuja kuvuna, au sivyo eh? Mimi nasema wote kwa niaba ya BAKWATA nzima, kwa niaba ya kina mama wa JUWAKITA wote tutakane radhi, tusameheane. Na mimi nawataka radhi ndugu zangu Waislamu wenzangu, kutaka radhi si ujinga na si kosa. Huwezi kujua mtu labda umeponyoka, umemkwaza kwa hili kwa lile, kwa sababu kiongozi ndo usitake radhi. Kasema nani? Kiongozi hakosei, si anaponyoka na anakosea jamani eh? Kwa hiyo mama zangu, palipokuwa pameponyoka popote, tuliongea katika kamati kuu ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo narudia tena, kila wilaya tusameheane kina mama eh? Twendeni tukafanye kazi ya la ilaha illa Allah
Muhammad Rasulullah.
kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili ya mtu yoyote, kwa ajili yetu. Jitoe kwa ajili ya Bwana Mtume, na jitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na jitoe kwa ajili ya nusura ya maisha yako ya duniani, tupate maisha ya peponi. Mimi nataka wote tukutane peponi tukiwa na furaha, tusikutane motoni hata dakika moja, sio sehemu nzuri, au sivyo jamani?
Amina.
Mwenyezi Mungu atujalie tuipate Ramadhani tukiwa katika taubatun nasiha.
Amina.
Mwenyezi Mungu atuondolee mazito, na tumuombee dua Sheikh wetu, mufti wetu Dr.
Amina.
Abubakar bin Zuberi wa Ali wa Mbwana. Mungu ampe afya, ampe nguvu, azidi kumpa fikra nzuri kwa kazi kubwa toka amepata umufti katika nchi yetu.
Amina Amina. Amina.
Wallahi anafanya vizuri, ameunganisha watu, anataka maendeleo, anataka tuwe wamoja, tupendane na tushikamane, tusifarakiane.
Amina.
Na katika dini yetu anayeuvunja udugu hawezi kuipata pepo. Kwa hiyo sisi wapa Waislamu wote ni ndugu na ni kitu kimoja. Yeyote atakayevunja udugu wa Kiislamu, ina maana amemkataa Bwana Mtume, amekataa kitabu cha Qur'ani, amekataa Mwenyezi Mungu aliotushusha yeye, ambaye lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa yeye, au sivyo jamani eh?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mimi nawapenda sana, mimi nawaheshimu na ninawathamini. Tusikubali kufarakanishwa hata dakika moja. Tukubali kuwa kitu kimoja kwa ajili ya la ilaha illa Allah.
Muhammad.
Tukutane viwanja vya tarehe ngapi? JUWAKITA ushirikiano, JUWAKITA. Kinachopendeza zaidi, mgeni wetu rasmi ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, mama ambaye mwenye uso wa upendo wa huruma na moyo, uso wake na moyo wake vinafanana. Tumeletewa tunu katika nchi yetu ya Tanzania, au nasema uongo? Na hii tunu tunatakiwa tuitumie. Mwanamke mwenzetu amekaa pale, alafu sisi wakina mama tuwe watatu, tunamvua nguo, hatujamvua nguo, au sivyo kina mama? Lakini alipoona mwezi wa 8 wakina mama wa JUWAKITA tukishirikiana na watu mbalimbali na taasisi mbalimbali tulizozialika, alifarijika kwanza, katuona tuna umoja, ndivyo sivyo?
Katuona tuna mapenzi, umoja wetu uendelee, mapenzi yetu yaendelee, utu wetu tuuendeleze wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika kukutana na kuwa tuna, ukimwita mtu akiitika kusema la ukweli, mimi nafaharika katika mkoa wangu wa Dar es Salaam na ninathaminika kwa sababu yenu nyie, sio kwa sababu ya mimi, na sifa ninaipata kwa sababu yenu. Kama msingekuja mimi ningepata sifa? Mufti angepata sifa? Mheshimiwa Rais na nchi yake angepata sifa? Tunafanya jambo la kutukuza nchi yetu, tunafanya jambo la kuonyesha upendo katika nchi yetu, amani katika nchi yetu, na tunampamba rais wetu wa nchi. Lakini si tunajua kwamba Mama Samia Suluhu 2025 yuko kwenye uchaguzi, si ndio? Na kama tunalitambua hilo, na sisi ni Waislamu, tusimhofie mtu, tusimuogope mtu. Tunatakiwa tutoke tukapige pia kura kumchagua rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, pasipokuwa apite bila ya kupingwa, kama alivyochukua fomu bila ya kupingwa. Basi na sisi nje tusimwaibishe. Uongo ninachozungumza? Mitano mitano. Na siku ya Ijumaa kesho, BAKWATA makao makuu kutakuwa na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Watu watakuwa wameshamaliza kila kitu, tutaingia msikitini kuswali, tutapata Ijumaa, na tukishamaliza kuswali tutakuja kutabaruku kula chakula. Tukimaliza kula tutaondoka zetu. Naye ni mufti wa Tanzania, naye anafanya kitu kama kile. Tutakapokaa nyumbani hakuna watu, kaenda mwenyewe na mgeni wake, kweli si tutamwaibisha? Tukaribie kama kawaida yetu, tuvae mabaibui yetu na mitandio yetu ya orange kwa atakayejaliwa. Hana baibui jeusi, hana mtandio wa orange, aje kupata dua, aje kupata kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Takbir! Takbir!
Allah,
JUWAKITA ushirikiano, JUWAKITA ushirikiano.
ushirikiano JUWAKITA, ushirikiano JUWAKITA.
Mama Samia, Mufti wa Tanzania, jitambue.
Tena. Badilika, acha mazoea.
Mufti wa Tanzania,
Jitambue, badilika, acha mazoea.
Qurani na Mufti wa Tanzania,
Mufti wa Tanzania na Qur'an.
Qurani na Mufti wa Tanzania,
Mufti wa Tanzania na Qur'an.
Qurani na Mama Samia,
Mama Samia na Qur'an.
Qurani na Mama Samia,
Mama Samia na Qur'an.
Qurani na Mariamu Mtambo,
Mtambo na Qur'ani.
Qurani na viongozi wote wa wilaya ya Ilala, Qurani na JUWAKITA,
JUWAKITA na Qur'ani.
Qurani na tarehe 23 viwanja vya Mkapa. Tarehe 23 patachimbika hapa chimbiki. Mna hakika kweli kina mama wa Ilala? Mimi nalijua vibe lenu. Mimi nalijua vibe lenu.
Mpaka peponi.
Nalijua hilo kama nalitambua vibe lenu. Kwa sababu kiongozi lazima ujue viongozi wako wa chini wanafanya kitu gani. Mimi ninawajua, ninawaelewa, ninawatambua. Mkiamua si mmeona mwaka jana walishindwa wao magari? Au nasema uongo? Walishindwa nani? Walishindwa nani? Lakini mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mapema uwanja wa Taifa, na ukiona unachelewa nenda kawai nafasi. Au nakosea ninachozungumza? Una miguu yako, una nguvu yako, una afya yako, toka mapema kawai nafasi yako, au sivyo? Yule ambaye atakayekuta gari kaikuta, aloikosa, alosema mimi hapa hapana sitaki. Kuna wengine wana ari ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wilaya Temeke, yani wilaya zote 5 kuna watu walichukua magari walivyoona hakuna nani communication yoyote, walisema wakasimamisha gari wakaondoka, hawakutuliza. Na kuna wengine walitamani hivyo lakini uwezo hauna, kosea ninachozungumza. Kwa hiyo hatulaumiani na wale waliobaki basi, lakini wamepata fungu lao kwa sababu walitia nia. Hauna kosea ninachozungumza.
Mimi naamini mnaniambia Ilala mnaleta watu wangapi? Naomba peleka kule kwanza, media nataka isikie. Wanamama wa Ilala mnaniletea watu wangapi?
Ilala takbir. Kwa mkono Ikiwa vya dunia tunaweza na akhera.
Hadi peponi.
Mashaallah.
Qurani na sisi
Asante.
hadi peponi.
Mimi naamini hata tukitaka watu 60,000 nyie mnaleta. Watu 60,000 wanakuja? Ilala watu 60,000 wanakuja? Takibi! Takibi!
Allahu Akbar.
Ili jeshi, ili jeshi.
Waongeze uwanja mwingine.
Basi mimi nimemaliza. Sasa nataka kupiga picha na nyinyi na kuongea na nyinyi tena kwa staili ya picha, au sivyo? Kikao changu kimekwisha. Naomba tukafanye kazi, naomba tukasimame vizuri, naomba tukaujaze uwanja. JUWAKITA ushirikiano,
Ushirikiano JUWAKITA.
JUWAKITA ushirikiano.
Ushirikiano JUWAKITA.
Mwenyezi Mungu atujalie tukitoka katika viwanja vya Mkapa atokee tajiri mkubwa sana, aseme mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam na kina mama zako wa mkoa wa Dar es Salaam, futari hiyo hapo. Sisi hatutaki mahela, sisi tunataka watuletee futari, waone vibe ya watu watakavyosogea kula futari, au sivyo eh? Basi tuombe kwa Mwenyezi Mungu inshallah, kwa baraka ya Qur'ani inayosomwa pale, iwe tupate futari, iwe tupate kufunga vizuri, afya zetu, wenye wagonjwa wote waweze kufunga. Mwenyezi Mungu atusimamie inshallah, na amsimamie mufti wetu wa Tanzania, ampe afya iliyokuwa thabiti, amjalie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, amuondolee kila mazito katika uongozi wake, azidi kumnawirisha katika uongozi wake, azidi kuyafanya yaliyokuwa mema insha Allah, na azidi kutuletea furaha kama hivyo. Amemtoa ndoo mwanamama, watu wanajifungua kwa salama, mabarabara tunayaona na mengi tunayaona. Mapungufu lazima, hakuna katika uongozi usiokuwa na mapungufu, au sivyo? Atakayeyaona akipata mitano tena atamaliza kero zilizobakia. Mikopo mmeiona, au sivyo eh? Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu awasimamie, tushikamane na tukiitana tuitike. Mmesikia viongozi wenu wakina mama wakiwaita muwasikilize. Dini ndio inavyosema, au sivyo? Arrijali wa sisi ndio kila kitu. Jambo kama hayuko mwanamke jambo haliwi, au sivyo? Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Allahumma rzuqna bil alifu ulfa wa bil ba'i baraka wa bit ta'i tauba wa bit tha'i thawaba wa bil jini janna wa bil kha'i khair wa bid dali dina wa bid dhali dhikra wa bir rihi rahma wa bizai zuuda wa bisini saada wa bishini shifaa wa biswadi sabra wa bidhadi dhiya wa bitoi dhahara wa bidhehi dhuhura. Rabbana atina fid dunya hasana adhaba an-nar wa adhaba ad-dain wa adhaba al-qabr wa adhaba yawm al-qiyam wa adhaba yawm al-qiyam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul hawatim wa yusasqal ghamam wajhika al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma inni nas'aluka ziyadata fi ad-din wa barakata fi al-umr wa sihhata fi al-jasad wa sihhata fi ar-rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa tawbatan qabla al-maut wa shahadata 'inda al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amana min al-'adhab wa nasiba min al-janna birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya awwal alawwalin wa ya akhir alakhirin wa ya dhal quwwati almatin wa ya rahim almasakin wa ya sallimna sallimna walmuslimin. Irham ya Rab, irham ya Rab, irham ya Rab. Mwenyezi Mungu tupokelee dua zetu hizi. Mwenyezi Mungu tupokelee dua zetu hizi, si kwa uhodari wetu, si kwa kitu chochote, bali tunakutegemea wewe subhanallah wa taala. Tujaalie tukajaze uwanja wa Mkapa kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupe afya, tupe hikma, tupe busara, tupe subra, tupe unyenyekevu kwako subhanallah wa taala, kwa kitabu chako ya Rabbi. Tujaalie Qurani hii iwe ponye ya familia zetu, iwe ponye ya vizazi vyetu, iwe pepo katika maisha yetu. Tujaalie riski zetu zifunguke, biashara zetu zifunguke, aliyokuwa hana awe nacho. Katika Qurani tukufu iwe ndiyo mwanzo na chanzo cha maisha yake kupanda. Mwenyezi Mungu tujalie nur ala nur, upendo, masikilizano, furaha. Mwenyezi Mungu jaalia familia zetu, ndoa zetu zisimame. Mwenyezi Mungu jaalia tukubali ukewenza ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tujalie tukubali ukewenza ya Rabbi. Mwenyezi Mungu jaalia waume zetu wawe waume wenye hekima ya Rabbi, watuambie pale wanapotaka kuoa ya Rabbi, wasitudanganye tukakutana tukatiana masingi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu takabal dua, taqabbal dua, Allahumma taqabbal dua, Allahumma taqabbal dua, wasalatana wasiyamana wakurubana wasujudana wataubatana wataubatana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Unaangalia Al Kheri Online TV.